Zaidi ya watu 11 wamewekwa chini ya ulinzi kwa kosa la uvuvi haramu huko Kiwengwa. Hali hii imetokea muda wa saa 4 asubuhi baada ya vijana hao kutumia vifaa visivyofaa kama mishale kwa kuvulia samaki. Ndipo vijana wa doria wa KMKM wakawasimamisha, lakini vijana hao wavuvi walionekana kuwa wakaidi na kuanza kukimbia, hali iliyopelekea askari hao kutumia nguvu ya ziada kwa kuweza kuwasimamisha. Na hapa PO Suleiman Shafi Haji pamoja na Suleiman Rashid Abdallah ndio walioshuhudia tukio hilo. Na hapa wanamuelezea mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu hali ilivyokuwa.
Ala, kama ni hivyo tulieni. Basi chukueni hao wenzenu waliozamia huko chini waliotega nyavu, kwa sababu wengine wametega nyavu na wao wanapiga mishale. Ah, basi sawa, basi wacha tupige moto tuwapitie pitie tuwaokote hawa. Sawa, kupiga moto ikanyanyua, anakimbia. Sisi tunaenda naye sambamba. Katika kukimbia, kila ukimsimamisha hataki. Tukatumia risasi baridi. Risasi baridi tumetumia karibu ni 5 hivi, kimya. Tukimkaribia hivi anatuzunguruka hivi. Hatimaye dakika ya mwisho akawa anatugonga sasa ili atupindue. Na ilikuwa tayari sisi tunaanguka kwa sababu fiber yetu tayari imejaa maji karibu ni nusu. Sisi tukienda hivi yeye anakuja hivi kwa sababu yeye ana ncha ile. Buti yake ina ncha ile. Akatugonga upande ule, kuna sehemu kama tatu ikatugonga hivi. Ba! Yani akaja yake sisi atubirue atuzamishe sisi. Basi sasa ikabidi kutokana na hali hiyo kabisa sisi mimi nikatoa amri, tumia risasi ya moto, piga mashine. Kwa bahati kijana wangu mmoja akafanikiwa kuipiga mashine ile. Kaipiga mashine ikazima moto. Kuzima moto ikabidi hana jinsi sasa. Tukamkabiliana naye, tukamwambia sasa tutaenda juu sasa. Ah, mimi juu sendi. Ah, nikaona sasa kutokana na hali tukachukua mishale yake ile tukatoa tukaingiza kwenye boti yetu. Toa mafuta hataki, nikamwambia basi twende zetu juu. Ah, mimi nikamwambia basi, tukapiga simu uongozi wangu, nikamwambia kutokana na hali basi wewe kubalia hivyo hivyo anavyotaka yeye uende naye juu. Kisha tutamtafuta mheshimiwa mkuu wa wilaya naye uongozi uje juu ili tujue inaishia vipi. Basi hatimaye akakubali, ndio tukamfungasha tukaja naye mpaka hapo. Ndio tumefika naye huyo hapo. Lakini katuharishia maisha, anataka tubirue, yani anakanusha amri halali.
Toka majira ya saa 4:30 kuelekea katika mazingira ya doria. Kwa hivyo tukakikuta chombo kimoja tayari kiko katika mazingira ambapo eneo la uhifadhi. Kwa maana katika eneo la hifadhi hairuhusiki ambapo kufanya shughuli yoyote isipokuwa mpaka kuwe kuna lengo maalum. Kwa maana tumewakuta watu 11, miongoni mwa watu 11 tumekamata watu watatu, waliobakia 8 wao tayari walikuwemo kwenye maji. Katika mizunguko hapa na pale, wenzetu wakatutaka kwamba tuwaachilie kwa muda wachukue wenzi wao. Baada ya kutaka kuchukua wakikubaliwa vizuri wachukueni wenzenu, lakini haikuwa hivyo. Badala ya kutaka kuwapaki kabisa, sasa hivi wao waanze kukimbia. Katika kukimbia hapa na pale, msukumano kapita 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 huku na huku, mpaka ikafikiria pahali kutumika nguvu ya ziada, ambapo nguvu ya ziada imetumika. Baada ya kutumika, bidi tena safari nyingine hakuna, ikabidi wao wasimame. Kusimama tukakamata tayari tukawaleta mpaka katika sehemu husika, na mbio ndani ya sehemu husika ambapo kuwaleta, kama hatukutumia hekima basi na imani huko tusingefika, kwa sababu wenzetu wanatumia kwamba wao ni wajasiri wa karati. Sasa sisi hatutaki kutumia karati, kwa sisi tunataka kikubwa kuweza kutumia ni kitu kilichokuwa hekima, na ambapo ndani ya hekima ndio kilichotufanya mpaka kuwafikisha katika eneo husika mpaka hivi sasa bado tungali tuko salama.
Juma Juma Mcha ndiye kijana aliyekuwa nahodha wa wavuvi wenzie. Naye alipewa nafasi ya kuzungumza na kusema kuwa yeye hakuwa anafahamu kama wale ni askari, ndiyo sababu iliyompelekea kukimbia.
Kwa kweli kusema kweli sisi binadamu, ushafahamu kazi eh? Na binadamu yote ana nyongo. Ushafahamu kazi eh? Na binadamu yote huwa na mapungufu ndani ya binadamu, ndani ya mwili wake. Ushafahamu kazi eh? Sisi tuliona vipi? Bwana kweli tumwambia kweli tuchukue ziwe zetu. Ushafahamu kazi eh? Chukue zetu, tukaona tuje zetu huku. Ushafahamu kazi eh? Tumekuja zetu paka hapo, wakatupiga silaha kweli. Ushafahamu kazi eh? Kutupiga
Kwa sababu gani wakapiga? Kwa sababu gani wakapiga?
Watutishia amani. Ushafahamu kazi eh?
Sababu walifanya mpaka kwa kutishia amani nini?
Ili tusimame. Ushafahamu kazi eh?
Kwa hiyo walikusimamisheni mkakataa kusimama.
Ili tukaona kwa hapa
Walikusimamisheni mkakataa kusimama.
hawa bwana. Tulisimama huko juu, tulisimama kwanza huko. Shaka walikuja mabwana hawa. Hawa mafandi. Kuja mabwana. Eh bwana wewe naam. Mpaka muda mko chini ya ulinzi, hatuko chini ya ulinzi kinamna gani? Atumekuwa kamateni. Haya.
Sasa kwa hiyo leteni mpira wenu na mafuta yenu. Ushafahamu kazi eh? Itabidi sisi tusitoe. Ushafahamu kazi eh? Nikamwambia fandi, asubiri tuchukue wenzetu. Ushafahamu kazi eh? Subiri tuchukue nani? Wenzetu. Sasa mimi nikaona kwa hapa moja kwa moja kwanza nifukuzie wapi? Bandarini kwetu. Hama bwana, ushafahamu kazi eh? Kama uvuvi haramu ingekuwa kuna vyombo vingapi baharini, mbona hajavitia mikononi ili kwa sisi tu au vipi? Bwana, kwa sababu kuna vyombo vingi sana vilikuwa viko baharini, hawajavikamata. Ushafahamu kazi eh? Wakaja tukamata sisi. Je, hiyo swala ndio uvuvi haramu au vipi? Hivyo vyombo vingine wanatoka baharini, je, wanatoka wapi hawa?
Sikiliza, kwa hiyo sikiliza. Kwa hiyo kama inakuwa sio uvuvi haramu, manake alichokifanya kamanda kutumia mafuta ya serikali na askari wapo kazini, maana kaja kukukamata kwa sababu gani? Kwa kuwa hakupendi tu, anakuchukia au?
Sio kuchukia.
Aha.
Ushafahamu eh? Sio kuchukia. Ushafahamu kazi?
Kwa sababu gani kakukamata?
Ehe, ratiba kama hizi ya fandi, ushafahamu eh? Huletwa. Hutangazwa, ngoja.
Kwa sababu gani? Ngoja. Kwa sababu gani wakakukamata?
Ehe. Eh?
Kwa nini wamekukamata?
Sijui ulichokamata kitu gani. Ushafahamu kazi eh? Najua nimekatia kwa masuala ni hili hayo na hili hayo. Uvuvi haramu. Ushafahamu? Lakini sasa toka na hali uvuvi haramu hutangaziwa. Sasa katika maredio.
Mwenyekiti wa wavuvi Kiwengwa Simai Mtumwa Usi pamoja na mjumbe wa kamati ya wavuvi Mdathiri Ali nao walikuwa na haya ya kusema.
Wao juzi tulikuwa mkutanoni, kasikia yoti kwamba uvuvi na siku zote tunawapelekea barua kambini pao.
Hilo tatizo.
Mwache aseme, mwache aseme.
Hilo suala wanajua kwamba uvuvi haramu Kiwengwa serikali haitaki na wananchi hawataki.
Si Kiwengwa tu hapo.
Na nyavu hapa hatutaki, wazaliwa hapa nyavu hawavui, maisha tuwaziwia. Wazaliwa sasa kiambo hichi. Akafa kanazikwa hapa hapa. Ndugu zetu wanetu hawavui nyavu tuwaziwia mpaka yule kene samaki. Bwana wetu tuonekana samaki tunaomba, kavueni siku moja wale wa kundi, nyavu zinakuwa juu. Nyavu zipo zinafika nyavu 50.
Shona kwa hiyo mimi kujua.
Wanaomba
Kwa hiyo hawa leo maki mwakamata kwa kuvua uvuvi haramu na kwa kutumia hizo nyavu.
uvuvi haramu. Mshare, mshare, mshare.
Uvuvi haramu hautakiwi Kiwengwa. Na mara ya mwisho wakati wanapewa eneo la kukaa kule juu kule, waliambiwa wakati huo mkuu walikuwa Usi, nafikiria mheshimiwa Usi yule, akaambia mnapewa eneo hili la kuvua, mkae hapa, lakini msivue uvuvi haramu. Na wakaambiwa wanajua kwamba mishare ni aina ya uvuvi haramu. Shafahamu, lakini wao wanakwambia je, dema je? Sasa dema ndio uvuvi haramu, umetajwa kwenye uvuvi haramu. Kwa tukamkamate mtu ambaye anavua dema. Na wao mishare tushapelekea barua zaidi ya mara 5. Shafahamu, lakini wao wako kwenye ubishi. Tulipanga eneo mara ya mwisho la kuvua pweza. Tukawaambia mnovua pweza ni ninyi, watu wa Matemwe, Pwani Mchangani, Kandwi, watu wa Kiwengwa hawavui pweza. Eneo hili tunalitenga kwa miezi kadhaa. Ikishamalizika hiyo miezi, shavamwe, nyinyi mtakuja mtaambiwa tayari mwende mkavue. Lakini pia walitushinda Ramadhani ya mwaka jana, walikuja wakasema linalokuwa naliwe, lakini sisi tutavua. Kwa hivyo hii hali wanaijua, na huyo mwenyekiti wao wa Matemwe anajua hii hali. Nakumbuka mara ya mwisho nilipoenda mimi mkutanoni kwenye gari alizungumza kauli akasema, mimi nikifika nitawaambia wavue. Umeona? Kwa hiyo hili swala wanalijua, sio kama labda hawajui, wanajua na taarifa wanazo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu amewakabidhi vijana hao kwa jeshi la polisi ili kufunguliwa mashtaka, pamoja na kusema kuwa hali hii itasaidia kutokomeza vitendo hivyo kwa vijana wengine.
Tumekamata hao ambao walofanya hilo tukio, lakini pia kwa mujibu wa kamanda wa KMKM ambaye alikuwepo katika huo msafara, maanake vitendo ambavyo walikuwa ambavyo waliwafanyia huko baharini, yani kama wasingekuwa makini basi tungeweza kuwa tuna kitu kingine sasa hivi, kwa sababu walijaribu kutumia kwa kadri watakavyoweza, kwanza kuwakimbia, lakini jingine kuweza vipi wanafanya kuweza kuwazamisha ili mradi waweze kuokoka na kuweza kukimbia kutokamatwa na. Kwa hiyo hawa ni askari wetu, lakini nao ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo kwanza unaposimamishwa na dola, halafu ukashindwa kutii amri, maana yake unakuwa umefanya kosa. Halafu kingine mpaka askari anakusimamisha, mnafukuzana baharini mpaka wanatumia risasi, maana yake hilo tukio lilikuwa limefika katika hali ambayo si nzuri sana. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tumefika, na tunachokifanya hapa sasa ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tunajua vyombo vya baharini, ipo sheria ya wenzetu wa KMKM, mambo ya magendo na mambo mengine ya uvuvi haramu. Kwa hiyo chombo hichi na vifaa vyake tutawakabidhi KMKM, watakwenda nacho Marumbi, nafikiri ilipo ditachi yao. Lakini hawa vijana ambao walikuwa ndani ya ile boti, kuanza sasa na ukabidhi OCD kwa ajili ya kuwafungulia faili la shtaka, tunaondoka nao wanakwenda hapo kituoni, tunawafungulia faili ya mashtaka.
Tunawashtaki kwa makosa ambayo yasababisha huko baharini. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tunachohitaji ni kuchukua hatua. Hivi vitendo tukiviona kila siku tukakamatwa, kaja umepigiwa simu, kakupigia nani, kakupigia nani, muache mjomba wangu, shangazi yangu, hatuwezi kufika mahala. Kwa hiyo lazima tuanze kuchukua hatua. Tukichukua hatua na mimi tutafika tu. Kwa hiyo hawa tunaanza nao kwa sababu mimi tangu ni mkuu wa wilaya, nafikiri ni timu yetu ya kwanza tunaikamata leo. Kwa hiyo tunataka tutoe mfano kwa hawa, halafu wengine watafuatia. Na mimi tukianza kutoa mfano kwa hawa, basi kila mmoja ataka akili yake vizuri, atajua kila mtu anatakiwa kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo wasiweze kusumbua wavuvi. Kuna kamati za uvuvi wanatia mafuta kwa ajili yao, lakini mpaka inapofikia hatua manake wavuvi mnaamua kutaka kuanza yani kukizamisha chombo cha vyombo vya ulinzi na usalama, hatuwezi kukubaliana na mambo hayo hata siku moja. Kwa hiyo katika masuala hayo mimi nafikiri ile kwenye sheria za nchi, lakini vinginevyo ile OCDM tulichukulia hatua, tunawashtaki na tunawapandisha mahakamani. Makosa nafikiri KMKM wamezungumza vizuri. Kwa hiyo yale ambayo wameyafanya wao, wako na argument, kuna mtu wao yuko baharini, hakuna sojaliwa, lakini kutokana na mazingira ambayo mmewakuta wasingeweza hawa kwambeni basi chukue mchukue na wewe mtu wenu mmoja. Lakini na hata hilo pia kwa hao watu ambao tuliweza maenda kwa baharini kwenye hilo eneo haikuwa boti hii moja, na hata yule nahodha wao pia kakiri kwamba tulikuwa tunavua tuko boti nyingi. Kwa hiyo maana yake hakuna sababu kama labda kuna mtu kaachwa halafu wao sasa hivi ndo tuwape boti waende wakamtafute mtu. La kwenda kumtafuta mtu halipo, naamini huko alipo watu wapo watarudi, lakini nyinyi ambao mmefika tunakwenda kituoni, tunafungua faili, tunawashtaki kwa kosa ambalo mmefanya, sheria zichukue mkondo wake. Mlitumia kifua.
Hatua sio hivyo afande.
Sawa. Mpaka hao kafika kutumia risasi, maana yake hamkutii vile ambavyo walivyokuamrisheni. Na hilo umelithibitisha wewe mwenyewe hapa.
Sio hivyo afande.
Mmekuulizeni hukuwajua kama askari, unasema hata majambazi wanakuwa na silaha.
Sisi hatukuwajua sawa sawa bwana. Sawa
Sikiliza, majambazi atafute SMG aje kutafute wewe kaza yani kwenda kuvua samaki. Ukisikia jambazi ana SMG hende ukamata watu wanavua samaki. Yaani kuna kazi yake ya kutafutia pesa atafanya.
sawa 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 sawa, lakini sasa.
Lakini sio kwenda.
Na hivi unavyoviona ndivyo vifaa ambavyo vilikamatwa katika eneo hilo pamoja na vijana hao. Hadi sasa vijana hao wako kituo cha polisi cha Kiwengwa kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka.